Kimanthi ambaye naambiwa sasa tayari magari hayo ya kampeni yameshapita. Margaret, natumai tunaweza kukusikiza vizuri sasa. Labda wananchi wa Kitui wanatarajia nini kutokana na kampeni za leo za Azimio One Kenya?
Naam, Raila Odinga na mwenzake Kalonzo Musyoka watakuwa eneo hili la Kitui. Watakuwa wakitembelea maeneo tofauti tofauti kunadi sera zao za Azimio. Wataanza katika eneo la Mutha, kisha waelekee katika eneo la Mutomo, na tena waende katika eneo la Kwavonza, Kalundu na baadaye watamalizia katika eneo la Mwingi. Hapo jana wakati Azimio la Umoja lilikuwa katika kaunti ya Makueni, tuliweza kuona kwamba wawaniaji wa tiketi ya Maendeleo Chapchap waliweza kumtema kiongozi wao ambaye ni Alfred Mutua na kusema kwamba imekuwa vigumu kuuza sera za Kenya Kwanza katika mkoa wa Ukambani, na hivyo basi waliamua kumsupport Raila Odinga. Pia tuliweza kuona Kalonzo Musyoka akisisitiza na kuwarai wakazi wa Ukambani wakaweza kumuunga mkono Raila Odinga kwa mara ya tatu na kusema kwamba jamii ya Wakamba imekuwa nje ya serikali kwa miaka mingi sasa, na wakati ndio huu wa kumuunga Raila mkono ndio wakaweza kuwa kwa serikali iwapo wataweza kushinda katika uchaguzi ujao. Wacha kwa sasa nikaweza kuungana na baadhi ya wakazi wa Kitui wakaweza kutuelezea wanatarajia nini iwapo Raila Odinga ataweza kuwa president.
Jina langu ni Geoffrey Sami kutoka kaunti ya Kitui. Na leo tuna furaha sana kwamba kikosi cha Azimio la Umoja kimeweza kutembelea na watakuwa wanatembea sehemu tofauti tofauti kuuza sera, na tunafikiria kwamba wako katika harakati za kuunda serikali, na tunaona kiongozi wetu wa chama cha Wiper Stephen Kalonzo Musyoka yuko pale, tuko na Martha Karua, tuko na Raila Odinga, na tuko na matumaini kwamba wakifika eneo hili watakuwa wanatoa mikakati yenye wataweka ili tukiunda serikali mwezi wa 8, yale maswala ambayo yamesumbua watu wa Kitui kwa muda mrefu yakiwemo swala la maji. Kuna miradi mingi ambayo imekwama. Tuna matumaini ya kwamba watakuwa wanatueleza ni vipi wataweza kutatua matatizo. Pia tunafikiria kwamba watakuwa wanatueleza ni njia gani wataweza kufufua uchumi, kwa sababu haswa hapa Kitui biashara ziko chini sana na bidhaa zinazidi kupanda kila siku, haswa vyakula na mafuta. Kama hivi leo yale mafuta ya petroli yameweza kupanda. Tunataka tusikie ni vipi serikali ya Azimio itashughulikia kuona mwananchi wa Kitui na mwananchi wa Kenya amefaidika. Kwa hivyo tunaomba Stephen Kalonzo Musyoka akiwa pale aweze kueleza shida za watu wa Kitui na region yote ya Ukambani ili tuwe ndani ya serikali. Tumekaa nje ya serikali sana kama watu wa Ukambani, na hiyo imesababisha kwamba tumepoteza sana. Ukiangalia miradi ile ya serikali ambayo imefanyika ni mingi, na yale matakwa ya watu wa Kitui mengine kama ile kuwepo kwa chuo kikuu hapa Mwingi, na pia matatizo mengine machache machache madogo madogo ya usalama. Tunatarajia kwamba serikali ya Azimio ambayo tunajua na tunaunga mkono sana haswa watu wa eneo hili itatimiza na itatatua shida zetu kama wananchi na Wakenya wa eneo hili.
Kwa haraka haraka acha tukaweze kuungana na mkazi wa mwisho. Na hamsikii ugumu kuweza kumuunga Raila mkono kwa mara ya tatu?
Naam, tunaona Kalonzo Musyoka ako ndani, kwa hivyo hatusikii ugumu yoyote. Iwapo tumeona mafuta imepanda, bei ya mafuta imeweza kupanda, magari hizi unazosimama hapa hivi ni venye hazina mafuta. Sasa tunashangaa kwamba tunaona ministers wanatembea na Azimio, na hao ministers wanaweza kuteremsha bei ya bidhaa. Sasa tunaulizia Azimio isije ikaitwa jina mbaya, ikaweze kuteremsha bei ya mafuta na bei ya kila kitu ama hata chakula.
Haya, asante sana. Na kutoka hapa katika kaunti ya Kitui, Azimio la Umoja litaweza kuelekea katika eneo la Mount Kenya ambako watapiga jeki huko na watakaa huko kwa siku 6. Ni hayo tu kutoka hapa kaunti ya Kitui. Mengi zaidi ni katika habari zetu za saa 1 na saa 3. Kwako Swale.